Mahujaji wanachinja wanyama wao wa sadaka na wale wanyama wa fidia mbalimbali ya majambo yaliyotokea katika hija. Kwa mfano wale watu wa tamatui waliotamata wanachinja leo au wanachinjiwa kama kanuni ina, lakini leo ndio siku ya nahar. Sasa leo hii nitazungumzia ndani ya Qur'ani kuna istilahi mbili ambazo mahujaji mnatakiwa mzielewe. Qur'an haina tabia ya repetition ya kurudia rudia maneno hivi tu, la, kila neno pale lilipo linawakilisha ujumbe maalum na linawakilisha maana maalum. Tukiwa katika suratu Al-Hajj katika aya 27, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwamrisha Sayyidina Ibrahim al-Khalil alayhi salam, aliposema waadhim fi nnasi bilhajji atuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Litege sikio lako uyasikilize maneno mawili ndani ya Qur'ani. Kuna ayamu ma'lumat na kuna ayamu ma'dudat. Ukienda katika Al-Baqara utakuta tofauti kabisa na msemo huu. Mwenyezi Mungu anasema wadhkurullaha kule, wayadhkuru ismallahi, huku hakuna ismallahi. Tuko makini nadhani eh? Basi hivi tu bwana, kwa nini kule huku kuna wadhkurullaha moja kwa moja na kule kuna wayadhkuru ismallahi? Dhikri iliyo katika Al-Hajj ni dhikri ya uchinjaji, ni dhikri ya bismillahi Allahu akbar. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waadhim fi nasi bilhaji atuka rijalan, watangazie watu hija, watakuja kwa miguu walio karibu. Wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, na watakuja juu ya kila mnyama aliyekonda. Yatina, watakuja wanyama hawa. Yani anataka kuweka wazi Mwenyezi Mungu kwa nini wanakonda, kwa nini wa ala kulli dhamir? Kwa sababu yatina min kulli fajjin amiq, wanakuja kutoka kila upande ulio mbali, wanatoka mbali kabisa. Kwa hiyo mnyama anapata tabu kwa anakotoka mpaka anafika hapa Maka, yuko taabani kumleta haji. Yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Sababu ya kuja mahujaji hapa, liyashhadu manafi'a lahum, ili waje kushuhudia manfaa yao. Neno manafi is plural, singo yake ni manfaa. Kwa hiyo hija ina manafia, ina manfaa mengi. Kuna manfaa ya kiroho tunayapata ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyosema jana. Tulisema yatajalla Allahu Subhanahu wa Ta'ala yawma Arafa fayubahi malaikatahu fayaqul unzuru ila ibadi ja'u shu'than ghubran yasalunani wa yastaghfirunani faqad ghafartu lahum. Mwenyezi Mungu anajifakharisha kwa malaika wake. Kwanza anadhihiri Mwenyezi Mungu, kudhihiri kuna kulingana na utukufu wake. Yatajalla Allah yauma Arafa, siku ya Arafa Mwenyezi Mungu anajidhihirisha, anadhihirika, kudhihiri kwa namna anayoifahamu, kwa namna wasioifahamu watu. Lakini yubahi bikum almalaikata, anajifakharisha kwa sababu yenu kwa malaika viumbe wake hao, akiwaambia unzuru ila ibadi, waangalieni waja wangu, jau shu'than ghubran, wamekuja wakiwa wametimka nywele, wamechafuka, kama sura tuliokuwa nayo jana.
Kila mtu taabani, hali zake, nguo zake zimechafuka, na sura tumeiona wenyewe. Si jambo la kuambiwa, ni jambo physical. Kila mtu alikuwa hivyo yeye mwenyewe na mwenzake. Lakini la msingi ni kwamba wote Mwenyezi Mungu alisema qad ghafartu lahum, wote hawa nishawasamehe. Kwa hiyo tulikuwa jana katika sahatul maghfira, uwanja wa kusamehewa ambao ni muakkad kabisa. Ukiwa ndani ya uwanja ule, uliyefika pale unasamehewa. Na ndio maana ile ikawa ni nguzo ya msingi, kwa sababu ndiyo nguzo ambayo ndani yake watu wanasamehewa, Alhaji Arafa. Sasa tulipotoka Arafa, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ni ile hatua ya kutoka Arafa kuja Muzdalifa. Yani tumekuja tu bila ya agizo? Hapana. Fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha inda almash'ari alharam. Yani ile movement ya kutoka kwetu Arafa, Mwenyezi Mungu anahitaji ndani ya Qur'an. Kwa hiyo kitendo chetu cha kuweko Muzdalifa jana hakikuwa hivi tu, maanake si suala lililoamuliwa na watu tu, la, ni suala ameliamua mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha afadtum min arafatin, mkimiminika ifadha. Na ametumia vocabulary ya ifadha. Maanake ifadha katika lugha ya Kiarabu ni kumiminika, hata maji fadha alma, yamiminika maji. Sasa utaona wewe wingi wa watu sasa hivi, kama unakaa juu kuangalia namna watu wanavyokwenda, utaona kana kwamba wameshonwa, yani Allahu akbar. Ile picha si tumeiona sote bwana. Na ndio neno ifadha lina reflect, linaonyesha maana ya ule wingi, maana ile movement, maana ile kuondoka. Mbali tumeondoka kwa magari, lakini hata wale ambao waliamua kwenda tu hivi wameonyesha ile picha. Fa idha afadtum. Kwa hiyo nataka kuzungumza ya kwamba kila tamko ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu ameliweka ili lisawir, lilete picha ya tendo na tukio ambalo linafanyika. Fa idha afadtum min arafatin, mkisha miminika kutoka Arafa, agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhkuru llaha inda al-mash'ari al-haram. Na mash'aru al-haram yako Muzdalifa, mtajeni Mwenyezi Mungu mbele za mash'aru al-haram. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaja akasema Muzdalifa yote katika mipaka yake, asije akahangaika mtu kwenda pale katika panapoambiwa hapa ndo mash'arul haram. Mwenyezi Mungu hakutaka kuitia dhiki dini hii. Kuna watu wanajisumbua kutafuta hiyo mash'arul haram iko wapi, wanajisumbua kwenda hapo. Hapana, Mtume alikuja akatoa tafsiri ya mash'arul haram, akasema Muzdalifa yote hii, na ndio utakuta Saudi Arabia wameweka mipaka ndani ya Muzdalifa na nje yake. Kuna mipaka kabisa, ukiwa hapo na out, uko nje ya Muzdalifa. Lakini wakati wowote ukiwa ndani ya eneo la Muzdalifa, wewe umo katika Mash'arul Haram, na unatakiwa popote utakapokaa, utakapokuwa, mtaje Mwenyezi Mungu kwa agizo la Mwenyezi Mungu. Fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ari al-haram. Kwa hivyo agizo la Mwenyezi Mungu. Jana watu wengi tuliamua kulala tu na hivi na hivi, lakini ilikuwa fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu, ndio agizo la Mwenyezi Mungu, sio laleni. Na neno bayat lililomo katika vitabu vya fiqhi, wal mabitu bimuzdalifa, bayati haina maana ya kulala, ina maana ya kuupitisha usiku. Tunaosoma vitabu vya fiqhi, wal mabitu bimuzdalifa, bayati maana yake ni kuupitisha. Ala, hasa si Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama. Sasa hawa kama yabituna ay yanamun, watasujudi watasimama wapi? Ikiwa tafsiri ya bayat ni kulala kama tulivyolala, itakuwa kuna contradiction, itakuwa kuna taarud, yatapingana haya maana. Bayati ni kule kuupitisha ule usiku wewe uko pale, ndio maana ya walmabitu bimuzdalifa, upite ule usiku wewe uko pale. Kwa hivyo ilikuwa tumeupitisha usiku pale, na usiku upite, nadhkurullaha subhanahu wa ta'ala, tunamtaja Mwenyezi Mungu kwa sababu katoa amri, fa idha afadtum min arafatin Fadhkurullaha inda almash'ari alharam. Limekwisha hilo. Asubuhi tumekuja huku Mina tena, na ndio asubuhi ya leo. Unaona hatua kwa hatua bwana, jambo kwa jambo. Tumekuja huku iqtidaan bi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Hii hija inaongozwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inaongoza na kipande chengine anaingia Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaongoza, kwa sababu alisema faqad qala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu hija yenu, fanyeni kama nilivyofanya, msizidishe msipunguze. Khudhu anni manasikakum. Kwa hiyo yeye Mtume sallam aliposwali alfajiri moja kwa moja alikwenda akapiga aljamratul kubra, alipiga ile jamara kubwa. Ndivyo alifanya Mtume sallam, na sisi tulitakiwa kama ilivyofanyika leo. Tumekwenda kupiga jamratul kubra, na tunawaombea Mungu wale waliopata tatizo, maana ni tatizo la bahati mbaya kwa ujumla, ni majambo yanatokea, lakini wote hawa tunawaombea maghfira kutokana na utukufu wa siku hizi, awapokee, awaghufirie, awape rehema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo limetokea, sote tunasikitika, lakini Mwenyezi Mungu mkarimu zaidi. Lakini tukirudi ni kwamba tulikuwa pale. Sasa tuende katika hizi ndio zile ayamu maalumat. Na Mwenyezi Mungu amesema zile ni ayamu maalumat, sio maadudat. Zile siku zinajulikana, sio zinahesabika. Zile ni countable, ni countability, ile maadudat, na zile ni maalumat. Maalumati vipi? Naam. Ikiwa kuchinja leo una ruhusa kuchinja kesho. Ikipita leo bado siku za kuchinja, unaweza atachinja kesho, jaiz. Kwa kuchinja kesho, kesho kutwa unaweza kuchinja, jaiz. Na hivi mpaka ayamu tashriki zimalizike. Hizi ndio ayamu maalumat, siku zinazojulikana. Yani siku yoyote katika hizi ukifanya bado nafasi yako kama ni uchinjaji ipo. Lakini tuje katika zile maadudati, zile zinazohisabika. Hisabu yake siku zile inaanza katika usiku huu, tuna usiku wa huu sasa hivi, usiku wa 10 kuamkia 11, huu tuliomo sasa hivi kuamkia kesho. Hizi ni maadudati, ni hizi tu, hazihami. Na ni lazima mtu alale hapa siku hizi. Hizi hawezi kusema sikulala leo naweza kulala kesho. Hamna, naweza kulala kesho, lazima ulale siku hizi. Naeleweka? Ndio tofauti ya maalumat na maadudat. Zile kule ukichinja umekosa leo, kesho unaweza kuchinja mashi. Ukuchinja kesho, chinja kesho kutwa mashi, na kadhalika. Hiari ipo, lakini siku hizi hazina hiari. Ni hizi, ni usingizi wa leo usiku wa kuamkia 11, lazima huu, na mtu alale hapa. Hawezi la leo naahirisha kulala hapo, nitalala kesho. Hii siku umeipitisha katika zile siku ambazo ni maadud. Naeleweka nadhani? Kwa hiyo tofauti ya maalumati na maadudat tumeona, eh? Lazima ziwe hizi. Na ndio maana kule Mwenyezi Mungu akasema, kule alisema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat. Hapa anasema katika Al-Baqara wadhkuru isma Allahi, wadhkuru isma, yani wadhkuru Allah, afwan, wadhkuru Allah. Hasemi wadhkuru isma Allahi, la. Katika hizi za kulala hapa kuna kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamna uchinjaji ndani yake. Kwa hiyo inatuelekeza ya kwamba hata ule uchinjaji uwe ni bismillah. Unaposhika kisu useme bismillahi Allahu akbar. Maelekezo moja kwa moja ya Qur'an. Uchinjaji uwe ni bismillah. Hana ruhusa Muislamu kusema vyovyote vile atakavyo katika uchinjaji, si hapa wala si katika maisha mengine. Anapochinja aseme bismillah, ili kichinjwa kiwe halali, kipate baraka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kule kwetu walipogombana watu wengine washachoka kuchinjiwa na Waislamu, waliuana watu kijinga tu. Waislamu walipaswa waseme mmechoka kuchinjiwa na bismillah, haya sisi tutabaki na bismillah, nyinyi tafuteni namna nyingine.
Lakini mabucha yenu muweke anwani kwamba bucha la wasiomtaja Mwenyezi Mungu. Tuone kama kuna watu nini watakuja kuchukua nyama zenu. Wakajua ya kwamba nyama wataoza, hawezi kwenda mtu. Walielewa swala hili. Wenye akili wakasema lazima wachinje Waislamu. Tumeelewa ndugu Waislamu, sisi tunachinja bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudat, mtajeni Mwenyezi Mungu katika masiku yenye kuhesabiwa. Fi ayamin ma'dudat. Na dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuungane na wale masahaba waliokwenda kumsikitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walisemaje? Dhahaba nafarun min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqalu ya Rasulullah dhahaba ahlu ad-duthuri bil ujur yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Sikiza dhikri hapa na faida zake. Kuna kundi la masahaba lilikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamsikitikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dhahaba nafarun min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu ya Rasulullah dhahaba ahlu ad-duthuri bil wujur, wenye mali wenye pesa wamechukua malipo yote, sisi hatuna kitu. Na wakatoa mfano wakasema yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum, wanasali kama sisi, wanafunga kama sisi, lakini plus wayatasaddaquna bifuduli amwalihim, wanatuzidi hapo, wanatoa zaka, wanatoa sadaka kwa ziada ya mali zao. Sisi tuko wapi ya Rasulullah? Kwa hiyo wamekomba thawabu zote, sisi hatuna kitu. Famadha qala lahum almustafa sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu alikatisha, Mtume alikatisha tamaa akasema, aliwaambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hakusema hivyo, aliongoza, alitoa mwongozo kwanza. Faqala almustafa sallallahu alayhi wasallam awalaysa qad ja'ala Allahu ma tasaddaquna bihi, hivi hakujalia Mwenyezi Mungu ambacho nanyi mtatoa sadaka? Hamkupewa cha kutoa nyinyi? Akasema fa inna bikulli tasbihatin sadaqa wa bikulli tahlilatin sadaqa wa bikulli takbiratin sadaqa wa bikulli tahmida sadaqa. Unaona upana wa sadaka. Akasema nyinyi mna sadaka nyingi tena hazina jasho. Fa inna lakum bikulli tahlilatin sadaqa, kila tahlil, kila la ilaha illa Allah tayari ukisema la ilaha illa Allah ushatoa sadaqa. Fa inna lakum bikulli tahlilatin sadaqa wa bikulli takbiratin sadaqa, kila Allahu akbar sadaqa, wa bikulli tahmidatin sadaqa, alhamdulillah sadaqa, wal amru bil ma'ruf sadaqa, ukimwamrisha mtu jambo jema ushatoa sadaqa, wan nahyu anil munkari sadaqa, kukataza uovu ni sadaka, ukimkataza baya mtu ushatoa sadaka tayari. Tunaelewa upana wa sadaka mahojaji. Sasa wewe utakaa kutwa nzima hutoi sadaka za aina hii ambao ni utakuwa una matatizo wewe. Yaani unashindwa kusema alhamdulillah, unashindwa kusema subhanallah. Sasa alfadhi hizi na matamko haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyaainisha katika hadithi hii ndiyo ya kuyatumia haya katika ile wadhkurullaha fi ayamin ma'dudat. Halafu akaja akaeleza Mtume jambo la ajabu sana, na masahaba wakashangaa Uislamu huu ulivyo. Alisema wa fi bud'i ahadikum sadaqa, alisema katika tupu ya mmoja wenu pana sadaka. La, ikawa geni hili itakuwaje? Na ndio akasema ya Rasul, ayati ahaduna shahawatahu fayakunu lahu fiha ajr, hivi ya Rasulullah, ataendea mmoja wetu matamaniwa yake na ujira na malipo katika kuendea matamaniwa yawepo, alipwe, yani anafanya shahawa zake. Ayati ahaduna shahawatahu fayakunu lahu fiha ajr, na mle mle apate malipo. Akajibu Mtume sallallahu alayhi wasallam, araaitum law wada'aha fi haramin akana lahu wizr, yeye matamaniwa haya haya kama angeliyaweka katika haramu asingepata dhambi? Anapoweka katika halali ni sadaka, ni ibada.
Kwa hiyo muashara aufanyao mume na ahali yake, wote wawili hawa wamo katika ibada fil mandhuri lislami, katika jicho la Uislamu na mtazamo wake. Naeleweka mahujaji? Ni ibada kubwa muashara, ni sadaka kubwa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ndugu mahujaji, hizi ayamu maadudat ni za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na dhikri ni pana kama nilivyoeleza. Alfadhi za dhikri zipo, kuisoma Qur'an ni dhikri kwa sababu unasoma maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. La aqulu alif lam mim harf, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Mwenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu falahu hasana, ana jema moja. Man qara harfan min kitabillah, mwenye kusoma herufi moja katika Qur'an, herufi moja harfan, mwenye kusoma herufi moja katika Qur'ani falahu hasana, ana jema moja. Lakini wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na jema moja linalipwa kwa 10 mifano yake, yani linahama kwenye moja linakwenda kwenye 10. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, la aqulu alif lam mim harf, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Sio zile ambazo herufi ambazo zinatamkwa mara moja ni herufi moja, la, ile alif lam mim, kwa sababu umetamka mara moja basi ni herufi moja, la, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifu ni harufu peke yake inalipwa, na lamu ni harufu peke yake inalipwa, na mimu harufu peke yake inalipwa. Kwa hivyo ni herufi tatu zile unalipwa mtu aliyetamka herufi tatu, bal alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Yote haya ndugu Muislamu, ndugu Haji, ukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu unapata malipo haya. Na alhamdulillah, Qur'ani na aya 6236. Qur'ani aya zake ni 6236. Sura juzuu 30, sura 114. Kuna herufi ngapi kama unamaliza kabisa msahafu wote kwa malipo haya? Utaona wewe kama wewe una mathematics unayo, utaona unavuna kiasi gani. Soma kidogo kidogo tu, usijilazimishe kwa hizo moja siku moja, kidogo kidogo unakwenda. Lakini mpaka ukifika mwisho kwa ulipwaji huu ushaweka akiba kubwa sana. Kwa hiyo ndugu zangu mahujaji, siku hizi ambazo ni za kuhesabika, na ndio maana Mwenyezi Mungu mwisho wa aya akasema, wadhkuru llaha fi ayamin ma'dudatin faman ta'ajjala fi yawmaini. Unaona jinsi siku zenyewe ndo hizi hizi, hazina mbadala hizi, hazina kusema nikikosa hii nitafanya hii, hizi hizi tu. Faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi, atakayefanya haraka katika kulala katika hizi siku zenye kuhesabika tatu, akalala siku mbili, faman ta'ajjala fi yawmain, kama atakayelala usiku huu tunalala leo, maana katika siku tunazokwenda nazo hizi tatu, usiku wake huu tunaoanza na usiku wa kesho kuamkia kesho kutwa, usiku wa mwezi 12, huu ni usiku wa mwezi 11. Sasa faman ta'ajjala fi yawmain, atakayeondoka haraka ndani ya masiku mawili, kwa maana kwamba akalala usiku wa kuamkia 12 kisha akaondoka kabla ya ule wa 13, fala ithma alayhi, hana dhambi, hajakosea. Usije kabla unaondoka bado, la. Waman taakhara, na atakayechelewa, atakayelala usiku wa 13, usiku wa mwezi 13, fala ithma alayhi liman ittaqa, naye pia hana dhambi kwa mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi tu. Kwa hiyo anatakiwa mtu masiku haya alale hapa. Je, kushinda anaweza kushinda mjini? Anaweza akashinda mjini kama ana shughuli zake anaweza kwenda, lakini aje alale hapa vyovyote atakavyokuwa, yeyote atakayekuwa. Kama kuja kulala hapa ameacha wajibu, lazima aje alale hapa katika mazingira haya. Ndiyo dini na ndiyo utekelezaji wa Sayyidina Muhammad Sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo siku hizi ni siku muhimu, ni siku za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu faragha akae amtaje Mwenyezi Mungu, asome Qur'an, alete dhikri, na tumetaja mfano wa adhkar ambazo Mtume alizieleza kuwaeleza wale maswahaba. Kwa hivyo ni siku za kuvuna malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hizi sehemu zina nini, malipo yake ni makubwa. Dhikri unaoifanya katika mawanja haya si dhikri unaoifanyia mawanja mengine. Kila kitu thawabu zake zinazidi kwa sababu ya pale kinapofanyika. Kila jambo ubora wake unazidi kulingana na pale lilipofanywa. Kwa hiyo dhikri zinazofanywa katika mawanja haya ambayo Mwenyezi Mungu ameyatukuza zinakuwa na malipo makubwa zaidi na ubora mkubwa zaidi. Kwa hivyo insha Allah Taala Mwenyezi Mungu atuzidishie nguvu, atuzidishie taufik, asafishe nyoyo zetu, tuone raha kumtaja, maana ile nafsi ikunjuke katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.